Niffer kumdhalilisha OG kwa sababu OG ana ndugu zake, Niffer ana ndugu zake, ana mama yake, ana dada zake, ana ni kuwadhalilisha. Yani kwa nini msichana au mwanamke unasimama hadharani kwenda kumdhalilisha mwanamke mwenzako? Kwa sababu gani? Yani una matatizo gani? Una kasoro gani? Wawaache hawa watoto. Hawa watoto aina ya kina Niffer wana mama, wana dada zao, wana baba zao, baba zao wadogo. Yamkini leo unakwenda kumtangaza alikuwa na mahusiano na mtu fulani, basi imekuwa hivi na kuwa. Msiwapake ubaya. Wana safari ndefu sana kwenye maisha, wawaache. Na unapomrushia mtu makosa ni kwamba wewe unajipa mikosi. Wanachokiendelea kukifanya ni kujipa wao mikosi. Waache, wawaache hawa watoto, waache kabisa. Na watoto wengi ambao wanazungumziwa vibaya, kina Nai, kina Niffer, kina nani. No. Hawa watoto wana haki ya kuishi. Sisi kipindi tuna umri kama ule tulisapotiwa, tukaishi, tukafurahia maisha, na wao waachwe.
La mwisho hili, wadogo zako jana Paula na Marioo walikopo mapenzi shata shata, wanalionyesha pale namna gani wanavyoishi, wameweza pia maswali wakayajibu ya kujibu pia. Kutokushikiana simu pale watu ndo walianza kuquestion maswali kwa namna walivyo bado vijana, simu hawashikiani kweli. Kuna uaminifu pale unauona wewe? Umri ule kweli basi ni usijui.
Amna, mapenzi ni maridhiano, inategemea mmeelewana vipi, mmekutana vipi, mmeelewana vipi na mnaishi vipi. Mapenzi ni maridhiano kati ya watu wawili. Mkishaelewana wala hamna neno. Kuna watu pia yani sijui nikuelezeje, ashakumsi matusi. Wanakutana kimwili, akishakutana kimwili basi kila mtu analala kitanda chake. Unajua wapo watu wa hivyo.
Oh.
Kwa hiyo ni maridhiano tu. Ni maridhiano
Unaonaje lakini penzi lao?
mazuri, wanaendelea vizuri. Naomba niwatakie heri zote, fanaka na afya njema, wamlee vizuri mtoto wao Amara. Sisi kama kawaida yetu, sisi ndio dada zao, tupo tunawasapoti. Amara akianza kuota meno, akipatapata kaoma, jamani mni DM nitawaambia dawa ya kumpa. Ndio kazi yetu, tupate baraka. Wewe umri kama huu mimi nataka nini? Nifanye biashara jamani, maharusi karibuni, niwashonee nguo za harusi, niwaelekeze makeup kapeke wapi, nikae vizuri na wadogo zangu, niishi vizuri na Watanzania. Nimuombe Mungu wangu, ndio hivyo. Lakini si kupigizana kelele na watoto wadogo jamani, ifike mahala. Na kuonyesha wazi dhahiri shahiri, mimi na Diva ilitokea tofauti, lakini kitambo nimeshamsamehe.
Oh, Diva eh?
Kabisa kabisa.
Sasa hivi mambo yamesharudi kawaida.
Kitambo sana. Mimi ni mtu ambaye siwezi kukaa na vinyongo. Kwanza siwezi kulala nimenuna. Napenda wanawake wenzangu, napenda maendeleo ya wenzangu yangu. Kwa hiyo lazima ifike mahali wote tuwe wamoja. Rais wetu ni mmoja na sisi wamama tuwe wamoja. Tuonyeshe mfano kwa vizazi vijavyo.
Lakini hapo kwa Diva kuna watu ambao walizungumza juzi alivyoitwa polisi na hivyo mambo ya serikali kwenye kuchangisha michango. Kuna baadhi ya wafanyakazi wenzake walizungumzia kwenye radio mpaka kaanza kusema kwamba inaonekana Diva hata anapofanyia kazi pia hapako vizuri kiasi hicho. Ulichukuliaje ile kipindi cha watangazaji wenzake kina za minyama ile?
Wazee wa minyama. Unajua ile ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Mtu pia unaweza ukatoa unasema daktari wa ICU, tuko kazini tunamzungumzia mtu fulani ukahisi tuna chuki naye. Hapana. Ile ni kazi kama ilivyo kazi nyingine, na ndio maana walienda kwenye ethics zote. Walizungumzia watu wawili, wakazungumzia pia jeshi la polisi linasemaje, wakazungumzia pia sheria ya nchi inasemaje. Kwa hiyo ile ni kazi kama ilivyo kazi nyingine, lakini pia kuna vitu vya kubadilika. Kuna vitu ambavyo ndugu yangu inabidi lazima abadilike. Kuna vitu ambavyo naamini mpaka leo hii amejifunza. Kwa hiyo ni vizuri abadilike. Mimi sina neno naye. Ni vizuri abadilike. Kadhalika hata na Niffer pia jeshi la polisi limewaelekeza baadhi ya mambo, ni vizuri abadilike. Na sisi wa Tanzania wengine tujifunze kitu. Niliona siku moja Irene Uwoya anasema kwamba hata yeye alikuwa juu. Kiukweli hata mimi nilikuwa sijui. Hapa patamu. Jamani, naomba niwashukuru sana.
Lakini la mwisho Paula amesema kwamba sasa hivi masuala ya kusoma si kufanyaje pia hataki, anataka tu kuolewa na Marioo. Kwenye ile naona unaungana naye kumshauri
Bado sasa hivi unajua mtoto wake mdogo hawezi kuwa na mawazo mengine yoyote zaidi ya kumwaza mtoto na baba mtoto. Kwa hiyo atakapokuwa kidogo akili itakuwa sawa.
Yale wanawake wengi huwa inakuwa hivyo, hasa kwa mtoto wa kwanza. Utakaa mpaka miaka miwili mitatu hivi ndio utastuka, utarudi kazini. Hiyo ipo hivyo automatically. Tayari itafika siku hatutaka kumuona hata baba Amara, atamtaka Amara tu peke yake. Ipo siku hatutaka kuwaona wote, atasema mimi naenda kazini. Maisha jamani, naenda kazini, naenda kazini. Hiyo inatokea hasa kwa mtoto wa kwanza. Kwa hiyo wanasema manta hof.
Kwa ile ndio ipo sasa hivi. Maimathha, la mwisho watu wako, asante pia kwa wakati wako.
Ndio. Kwa watu wangu mimi nawakaribisha sana jamani, nashona magauni ya harusi, nashona mpaka nashona tena. Wale wa Mbeya mnajua tunakopatana. Mambo ya MyTV mnajua tunakopatana. Basi hivi ndivyo, niwashukuru pia wanahabari. Uwezo wa kumwacha Diamondplatnumz Zuchu wanao, lakini kwa mahaba walionao kwa sasa kuachana ni ngumu. Kuachana jamani sio sifa. Kuachana sio raha. Yaani mnapokuwa katika mahusiano alafu ikatokea labda mmetofautiana mkaachana, kila mtu anabaki kuwa na maumivu. Kwa hiyo tusipende kuwaona Watanzania wenzetu wana maumivu.
Mambo vipi? Kabisa na kwenye exclusive interview leo nimekutana na daktari mwenyewe kabisa Maimatha. Mambo?
Mambo poa, karibuni, karibuni sana.
Umependeza.
Wewe, asante.
Hivi unaweza vipi sasa kujigawa kwenye utangazaji, upo biashara pia unafanya, shughuli zinakuwa ni nyingi sana. Unaweza vipi kuvienda vitu vyote hivi kwa wakati mmoja?
Ni Mungu, namtanguliza Mungu, nasali sana. Kuna bingwa kwenye maisha. Ni kiasi tu cha kusema kwamba mimi nakataa kuwa mdangaji, nataka kujituma nipate pesa ya halali. Basi.
Inakuuma unapoona wanasema wanawake wa siku hizi bana wanapambana sana kuliko hata wanaume. Maneno kama ukiyasikia wakati mwingine inakupa majeuri gani?
Kwenye kupambana kupo, kila mtu anapambana, lakini mwanamke huwezi kumfananisha na mwanaume. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Mara nyingi nimekuwa nikisema hivyo na nimekuwa nikiwapinga sana watu ambao wanasema kwamba wanawake na wanaume tunatafuta usawa, tuwe pamoja na kadhalika. Hapana, mwanamke atabaki kuwa mwanamke, mwanaume atabaki kuwa mwanaume kwa sababu nyingi kabisa. Na si sawa mwanamke kujifananisha na mwanaume eti kwa sababu na wewe unapambana au kwa sababu na wewe unaingiza pesa, sio sawa.
Kuna ile ambayo nataka nizungumze na wewe unipe kidogo vya undani kabisa. Juzi ona namna Zuchu ambavyo aliweka bango Instagram akasema yeye na Diamond tayari mapenzi yameisha. Baadaye tena huyo huyo tumekuja kumuona kwenye birthday yake wamerudiana pia. Mange akawa anazungumza jana, ilikuwa ni leo sijui juzi, akawa anazungumza kwamba Zuchu hana uwezo wa kumwacha Diamond. Kwenye hili hasa kuna nini hasa Zuchu ndio maana kwa nini anakuwa anakimbilia Instagram, baadaye pia tunamuona yuko na Diamond.
Uwezo wa kumwacha Diamondplatnumz Zuchu wanao, lakini kwa mahaba walionao kwa sasa kuachana ni ngumu. Kuachana jamani sio sifa. Kuachana sio raha. Yaani mnapokuwa katika mahusiano alafu ikatokea labda mmetofautiana, uwezo wa kumwacha Diamondplatnumz Zuchu wanao, lakini kwa mahaba walionao kwa sasa kuachana ni ngumu. Kuachana jamani sio sifa. Kuachana sio raha. Yaani mnapokuwa katika mahusiano alafu ikatokea labda mmetofautiana mkaachana, kila mtu anabaki kuwa na maumivu. Kwa hiyo tusipende kuwaona Watanzania wenzetu wana maumivu, tusipende kuwaona wanamuziki wetu wana maumivu. Tuwatakie mema, na tunapoona wamepata quarrels pia tuwaombee mema waweze kuelewana. Kwa hiyo yako maisha baada ya matatizo ya mtu fulani au baada ya matatizo ya Zuchu na Diamond. Kwa hiyo maisha yapo tu, na wakati mwingine mtu anaweza akaongea. Kuongea kupo, watu wanaongea mengi, mengi sana, lakini sio lazima tuchukue yote. Tunachukua mema, mabaya tunaacha.
Kwenye hili Zuchu kwa swali lipi hasa mpaka kufikia hatua ya kusema basi?
Mimi sina uhakika. Sina uhakika kwamba Zuchu alikuwa amekosewa au Diamond alikuwa amekosewa. Yaani sina uhakika kabisa. Sina uhakika. Sina uhakika.
Watu wanasema ni kiki Zuchu, hata wameichoka hii.
Na ndio maana nasema sina uhakika, lakini mwisho wa siku tukiona watu wanagombana tuwatakie heri jamani, tuwatakie heri. Ndio.
Nani kapenda sana hapa?
Be wamependana.
Kati yao nani kampenda sana mwenyewe?
Ukimzungumzia Zuchu namzungumzia mtu ambaye, mwanamke ambaye naye mwenyewe anajiweza. Diamondplatnumz naye pia. Kwa hiyo wale wamependana. Hakuna vya kuelemea wala nini. Hata ukiwaangalia, kuna video moja nilikuwa naangalia juzi na mimi post kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Kila mtu unaona anampenda mwenzie.
Okay.
Diamond ana feel proud kwa Zuchu, Zuchu ana feel proud kwa Diamond, and that's how love is. That's how love is.
Inasaja tatizo ni mama Dangote, binti hamtaki.
Mama ndo hamtaki binti.
Za ndani Mange kasema hivi.
Kwa Kwa nini hamtaki sasa?
Sikoje? Hizo sasa ndo nakuuliza.
Mama yake akipewa maiki aimbe ataweza kusainiwa kwenye lebo ya Diamondplatnumz, lebo ya WCB ataweza? Sio sawa bwana, mama hawezi kumkataa Zuchu bwana, mimi sidhani. Mimi nadhani magomvi yako kila mtu, hata nyinyi wakati mwingine mnagombana wake zenu. Wakati mwingine mimi kidogo napishana na mume wangu, lakini mwisho wa siku tunakaa sawa. Tusiwasingizie wazazi, wazazi ndio pepo yetu. Kuna vitu ambavyo lazima Watanzania tujifunze. Kuchanganya changanya wazazi katika maisha yetu, mengine sio vizuri. Yani lazima tubaki sisi kama sisi, watoto watoto, wazazi wazazi, tuache wazazi wapumzike. Kazi walioifanya ni kubwa sana.
Daktari mwenzako naye anatajwa moja ya chanzo cha kuachanisha ile penzi, Juma Lokole.
Mimi nilisikia, nikasikia kulikuwa kuna maneno mawili matatu. Lakini no comment.
Unamtetea daktari mwenzako.
No comment. No comment.
Lakini kwenye hili ndo naiona, lakini kati yao
Ndo anaiona hakuna mwanamke ambaye Diamondplatnumz anaweza kumuoa kwa sasa ndani ya jiji la Dar es Salaam zaidi ya Zuchu, haswa kwa upande wa wanamuziki.
kwa sasa
Ukiangalia kwa upande wa mwanamuziki Zuchu yani yuko hivi vipi?
Zuchu da hii peke yake. Zuchu ni Zuchu tu ambaye anaweza kumuoa da hii.
Hamna mwanamke mwingine anaweza kuolewa na Diamond hasa kwa upande wa wanamuziki. Na kwa sababu gani? Mimi sababu ninazo. Tumemuona mara nyingi maendeleo ya Zuchu, historia yake ya muziki mpaka sasa alipo, namba zile kule YouTube na kadhalika. Anastahili kuwa na Diamond.
Achomoi pale.
Acho moyo.
Hivi Maimartha, ni kweli Harmonize alitaka arudiane na Kajala, lakini inasemekana Kajala alimchomolea, ndio maana jambo likaishia katikati hapo.
Ilisemekana na kulikuwa na mawasiliano mazuri sana, lakini kwamba jambo limeishia katikati, mimi siwezi jua. Ukuta wanaendelea, ila ameamua kukaa kimya. Wacha tuone, tuwape muda.
Ila kupendana bado anapendana.
Of course. Watoto wa Mama Samia wale, wache wapendane.
Wacha kupendana. Ni nani mwenzake akashinda kumove on kati yao?
Mimi naona wote wanapendana. Wote wanapendana. Unajua mengi yanazungumzwa, dada wa Ulaya anaongea, nimemwona juzi pia anamu attack Niffar. Jamani, ukimzungumzia Niffar unamzungumzia binti mdogo sana wa Kitanzania. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Jamani, tumpe basi kweli haki yake.
Eti
Tunapokaa na kuanza kumzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii, ana mahusiano na mume wa mtu, ana mahusiano na nani, hiyo haileti picha nzuri. Niffar kama yeye ni mtafutaji, basi ibaki sifa yake hivyo mtafutaji. Tusimdoboe doboe pasi na sababu, hapana. Mimi sipendezei kabisa na watu wanaomfuatilia fuatilia Niffar, wanaomzungumzia vibaya Niffar. No, haya ni maisha.
Ni kuanzishiwa.
Unajua yani, na wengi wanaomzungumzia Niffar, yani wakikaa vibaya wangeweza kumzaa. Kwa hiyo yani mnabishanaje na mtoto wenu? Mpeni baraka, mfungulieni milango. Walikuja wengi, sisi walitukuta, mbona tulifungua milango?
Yeah, kweli.
Wao ni kina nani? Kwani amewauzi nini? Anawakosea nini mtoto wa watu? Mimi nadhani ifike mahali wamwache Niffar aishi na ulimwengu wake.
Ndio.
Ila tu kikubwa naomba nimuombe Niffar awe mwaminifu, awe binti anayejielewa kama alivyo sasa. Ajiamini, ajue sisi dada zake tupo, tunamsupport 100% and one. Hao wanaomdisi aachane nao.
Yale maneno ya kusema eti duka kafunguliwa na South Africa mmoja huko.
Na wao si wafunguliwe. Na wao wafunguliwe duka na msauzi.
Hadi
Wafunguliwe na wao maduka na wasauzi.
nyota.
Ifike mahali tumeona mara nyingi sana wasichana wa Kitanzania wanapoanza kukua, wanapoanza kushine, watu wanaweka maneno mpaka wasichana wanakuwa desperate, wanashindwa kufanya mambo yao. No, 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 no. Waacheni mabinti wafanye kazi zao, wafanye mambo yao, ili mradi tu wasivunje sheria.
Inatajwa OG pale ni kama mtu wa fulani wa pembeni.
Sasa kusema vile ni kumdhalilisha Niffar, kumdhalilisha OG, kwa sababu OG ana ndugu zake, Niffar ana ndugu zake, ana mama yake, ana dada zake, ana ni kuwadhalilisha. Yaani kwa nini msichana au mwanamke unasimama hadharani kwenda kumdhalilisha mwanamke mwenzako? Kwa sababu gani? Yaani una matatizo gani? Una kasoro gani? Wawaache hawa watoto. Hawa watoto aina ya kina Niffar wana mama, wana dada zao, wana baba zao, baba zao wadogo. Yamkini leo unakwenda kumtangaza alikuwa na mahusiano na mtu fulani, basi imekuwa hivi na kuwa.
Msiwapake ubaya, wana safari ndefu sana kwenye maisha, wawaache. Na unapomrushia mtu makosa ni kwamba wewe unajipa mikosi. Wanachokiendelea kukifanya ni kujipa wao mikosi. Waache hawa watoto, waache kabisa. Na watoto wengi ambao wanazungumziwa vibaya, kina Nai, kina Nifffer, kina nani, no, hawa watoto wana haki ya kuishi. Sisi kipindi tuna umri kama ule tulisapotiwa, tukaishi, tukafurahia maisha, na wao waachwe.
La mwisho hili.